Wamachi wakienda kule ili watu wengine waendelee kusikia nyimbo. Umachi mkitoka na ile pande ile, mwende kule kwa barabara mkalete watu na tuendelee na pande hii mbele kusikia nyimbo. Umachi mkienda kule kabisa.
Wote walikuwa na imani moja, japo hizi kuta ni ndefu tena imara, lakini Yehova kasema songa mbele, ni hakika vita tutavishinda, ni hakika vita tutavishinda. Walikuwa na imani moja, japo hizi kuta ni ndefu tena imara, lakini Yehova kasema songa mbele, ni hakika vita tutavishinda, ni hakika vita tutavishinda. Waliozunguka ule mji wa Yeriko, huku wakizipuliza tarumbeta kwa ujasiri mkuu. Wana wa Yeriko wao wakiwadhihaki sana, hawakuamini kuta ndefu zilipoanguka. Waliozunguka ule mji wa Yeriko, huku wakizipuliza tarumbeta kwa ujasiri mkuu. Wana wa Yeriko wao wakiwadhihaki sana, hawakuamini kuta ndefu zilipoanguka. Kumtii Mungu ndiyo siri kuu kwenye vita dhidi yake mwovu Shetani. Mwenzangu ambaye uko katika vita, yasikize haya uzingatie, yasikize haya uzingatie. Yasikize haya uzingatie, yasikize haya uzingatie. Waliozunguka ule mji wa Yeriko, huku wakizipuliza tarumbeta kwa ujasiri mkuu. Wana wa Yeriko wao wakiwadhihaki sana, hawakuamini kuta ndefu zilipoanguka. Waliozunguka ule mji wa Yeriko, huku wakizipuliza tarumbeta kwa ujasiri mkuu. Wana wa Yeriko wao wakiwadhihaki sana, hawakuamini kuta ndefu zilipoanguka. Waliozunguka ule mji wa Yeriko, huku wakizipuliza tarumbeta kwa ujasiri mkuu. Wana wa Yeriko wao wakiwadhihaki sana, hawakuamini kuta ndefu zilipoanguka.
Nitawaomba basi mkae chini tujaze tena. Wimbo ambao inafuata sio ya mechi. Wimbo ambao inafuata nataka ukae chini na uzingatie na unakili maneno na usikize kwa makini, ukimakinika kabisa. Je, wanafunzi wa Yesu wakamjia Yesu wakamwambia, tumesikia habari hizi ya kwamba Musa alisema mtu akikutoa jicho naye mng'oe jicho, naam akikung'oa jino naye mng'oe jino, naam akikugonga na wewe pia mtoe sikio lingine. Wakamuuliza, na wewe unasemaje Yesu? Yesu akawaambia, mlisikia habari hizo, lakini leo hii mimi nawaambia Mtu akiwakosea, basi nendeni na mkamsamehe 7 mara 70, kwa maana ndio hesabu ya mbinguni.
Saba mara 70 samehe, ndiyo hesabu ya mbinguni. Ndiye Yesu aliyesema, saba mara 70 samehe.